Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa mkoani Ruvuma, na hapo unapoona huo ni mnara au ile kumbukumbu ya sanamu la mwanajeshi ambao ni kumbukumbu ya wanajeshi waliofariki dunia mwaka 1980 wakati wa vita ya Kagera. Na nikuambie tu kwamba hii ni ishara ule mnara wa kuwakumbuka mashujaa, ukiwa umeandikwa kwamba sisi mababu zenu mashujaa wa Majimaji tumetoa maisha yetu kutetea taifa letu, tumetimiza wajibu wetu, uliobaki ni wenu. Hakika bila kujua historia yako, pengine wanasema kwamba wewe unaweza ukawa ni mfu. Na leo kabla ya kuanza kuangalia yale mapambano kuanzia utangulizi mpaka ile main card kuwania mkanda wa WBF kati ya Seleman Kidunda Mtanzania kutoka Ngome pale akiwakilisha jeshi la wananchi JWTZ dhidi ya bondia mwanasheria huyu si mwingine ni Eric Tshimanga Katompa. Acha nikwambie kwa nini tuko hapa. Hapa ndio eneo ambalo limebeba historia kubwa ya mji huu wa Ruvuma, imebeba historia kubwa ya ukombozi wa watu sisi ambao ni weusi. Kama unavyoona pale nyuma yangu, lile ni kaburi ambalo watu 66 miili yao ilizikwa mle, na kwa historia tu kidogo, wao wenyewe ndio ambao walichimbia kaburi na baada ya hapo wakanyongwa na kisha wakazikwa kwa pamoja. Kaburi la watu 66 kwa ukubwa wake huo ambao unauona. Sababu hasa za wao kunyongwa ni nini? Ni kwa sababu walishindwa kukubaliana na yale matakwa ambayo wakoloni walikuwa wakiyahitaji, na si wengine bali ni koloni la Kijerumani ambalo lilikuwa likitawala katika kanda huu hapa wa Afrika Mashariki. Lakini kubwa zaidi kati ya wale watu 66, kati ya hao kulikuwa kuna raia, lakini vile vile kulikuwa kuna viongozi wakiwemo wakina Nkosi Mputa, lakini vile vile Mputa Gama. Mbali na hapo vile vile alikuwepo Nduna Songea pamoja na raia ambao walizikwa hapo, na katika wote hao kuna mwanamke mmoja ambaye yeye pia alikuwa ni raia wa kawaida ambaye aligoma kukubaliana na wakoloni. Kwa hiyo hii inakuonyesha ni kwa kiasi gani hasa ardhi ya Ruvuma ambavyo inabeba ile historia na uzito wa mashujaa mbalimbali. Na hapa ni kwenye kumbukumbu ya Majimaji. Mbali na watu 66 ambao walinyongwa na kuzikwa hapo, lakini kwa mbali unaona kuna kaburi la aliyekuwa yeye anatajwa kwamba kiongozi mahiri jasiri, si mwingine ni Nduna Songea ambaye anabeba jina zima au lile jina la mji wa Songea, ambayo yeye alinyongwa siku tofauti, lakini vile vile katika kunyongwa kwake kuna historia ambayo inasikitisha, lakini vile vile unaweza ukastaajabu iliwezekana vipi hasa, lakini yote tunabaki kusalia kwenye ule ushuhuda na umahiri waliokuwa nao. Nduna Songea yeye alinyongwa mara tatu kwa kitanzi, lakini kitanzi kile ya ule kamba ilikatika mara tatu. Baada ya hapo akawaambia, mimi jambo pekee ambalo mnaweza mkalifanya ni kunipiga risasi pekee, ndipo ninaweza kufa. Basi wakoloni wa Kijerumani na wenyewe wakaamua kufanya hivyo hivyo, walimuua au waliuawa kwa kupigwa risasi na akazikwa. Lakini baadaye wakaamriwa kwamba lile kaburi lake lifukuliwe na waangalie, kwa sababu kuwa mtu wa kawaida. Wakafanya hivyo. Baada ya hapo kilichofuata ni jambo la kuhuzunisha, kwa sababu walitenganisha kichwa na kiwiliwili, kisha fuvu lake mpaka hii leo tunaambiwa kwamba lipo huko Ujerumani. Sikwambii historia hii kwa kukutisha, hapana, bali nakwambia historia hii ili ujue ni kwa sababu gani hasa mji huu wa Ruvuma umebeba ujasiri au umebeba mashujaa ambao wamekamata historia ile ya vita ya Majimaji iliyoanza kupigana mwaka 1905 mpaka mwaka 1907. Na leo hii pia inaandikwa historia nyingine kwa mji huu wa Songea kwa kuendelea au kushuhudia lile pambano la kimataifa la kuwania mkanda wa WBF kati ya Selemani Kidunda dhidi ya bondia kutoka kule DRC, huyu si mwingine ni Eric Tshimanga Katompa. Hii ni pambano la namna yake. Ardhi hii haijawahi kushuhudia pambano la namna hiyo, na leo historia inaenda kuandikwa. Lakini mimi nipo hapa kwenye viwanja vya Majimaji kwenye ardhi hii kubwa na tukufu. Moja kwa moja Aidan Mlimila yupo kwenye uwanja ule uliobeba jina la Majimaji. Yeye atatueleza ni kwa namna gani hasa uzito wa pambano hili au ukubwa wa pambano hili ambavyo upo. Aidan Mlimila, hebu niambie uzito wa pambano hili unalionaje?
Naam, Gilbert, hapa niliko ni uwanja wa Majimaji hapa mjini Songea, mahali ambako wapenzi wa mchezo wa masumbwi kote Tanzania wanakwenda kupata kushuhudia pambano hili kubwa kabisa la masumbwi ambalo litahusisha mkanda wa WBF kati ya Selemani Kidunda dhidi ya bondia Tshimanga Katompa Eric. Hapa ndiko ambako Bingwa mpya wa WBF kwenye kilo 76 anakwenda kupatikana ni either Selemani Kidunda ama Tshimanga Katompa Eric. Turudi ndani tuungane na mwenzetu Bin Zubel kwa tathmini zaidi kabla ya kwenda kuangalia fight zenyewe.
Songea Town ndiyo jambo siku ya leo linafanyika, usiku wa vitasa ndio umejongea. Katompa kutoka Kongo sambamba kabisa na Kidunda. Yeah, kam karibu chini ya udhamini mkubwa kabisa
Tupo vizuri, tupo vizuri, tupo vizuri.
Timu Mandonga tu.
na wale wazee wa sungura kama kawaida. Yote kwa yote tunawakaribisha wakazi wa Songea, tunawakaribisha. Wakati umewadia, muda umefika. Kwa wale ambao wanasikia sauti mtaani, naweza jongea karibu, ama nyote mnakaribishwa kwa lugha nyepesi. Tuwe sambamba kabisa kama samaki na maji, ama pete na kidole. Yeah. Ni vitasa kwa kwenda mbele. Maji maji siku leo kutawaka moto wa burudani kabisa, sambamba na vitasa vya kutosha. Ni Kongo ama ni Tanzania? Right. DJ Kando, kama unagusa kidogo. Ye baba.
Kwa 50. Sasa hii wengine hawajafika bado.
Huyo ndio ajaze maji huko chooni.